Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Ukizungumzia ukombozi wa mwanamke kifikra, kiuchumi na kisaikolojia na upatikanaji wa fursa mbalimbali ambazo zitamweka sawa na ukuaji wa sayansi na teknolojia, basi usisahau kumwandaa angali msichana. Mwanamke mwenye haiba ya kusimama mbele ya kadamnasi anaanza kuandaliwa angali msichana, lakini elimu ni nguzo kuu ya kumwandaa kijana wa kike kuwa kiongozi bora ama anayethubutu kuingia katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi mbalimbali za uongozi, hasa serikalini. Upatikanaji wa elimu kwa wasichana si jukumu la wazazi pekee, bali wadau wote wa elimu ikiwemo serikali, mashirika na mabinti wenyewe. Dhana itakayowasaidia kubadili mtizamo hasi unaowanyima fursa ya kuingia katika nafasi mbalimbali ambazo muda mwingine ni majukumu ya ujenzi wa taifa. Tumeshuhudia mabinti waliobeba ujauzito, mfumo ukiwakataa, na wengi walipotea katika kinyang'anyiro cha kuitafuta elimu ambayo ndo mkombozi wa maisha yao. Dhamira hii inaibuka upya katika uongozi wa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amepambania mtoto wa kike hasa aliyekosa nafasi ya masomo kwa kupata ujauzito ama changamoto mbalimbali zilizopelekea kumtoa katika mfumo ulio rasmi wa elimu na kupatiwa nafasi nyingine kujikomboa. Makala hii fupi inaangazia mabinti waliokatiza masomo kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ujauzito, kuugua, maisha magumu ya familia na changamoto nyingine kadha wa kadha. Nimefika katika chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema FDC ili niweze kupata japo machache kutoka kwa mabinti ambao wamepatiwa fursa na serikali ya kuendelea na masomo baada ya kubeba ujauzito na kujifungua. Na je, wameitumiaje fursa hii?
Kwa majina naitwa Diana Gati Pascali, nasoma katika chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema FDC. Mimi nilikuwa mgonjwa, kwa ndio maana hata sikuendelea. Mpaka leo nimepata hii nafasi nyingine, ndio mpaka leo niko hapa. Nilikomea form 2 hadi leo hii hapa nimekuja kuanza form 1. Kwa ndio mpaka hapa naendelea. Mimi malengo yangu natamani nitimize ndoto zangu. Kama leo hapa nasoma hapa natamani kuwa mwanasheria. Kwa ndio maana nimekuja kuendeleza hapa. Naendelea kusoma. Hapa hivi kwanza ningependa kuwatia moyo wasikate tamaa. Alafu kingine watafute tu, vyuo vipo vingi. Ungeongea na wazazi wao kuwatafutia, na wazazi pia wajaribu kutushika mkono sisi watoto. Kwanza nawakaribisha Sengerema tuje tujiunge nao pamoja na wasikate tamaa. Na vyuo vipo vingi, ningependa waendelee na masomo, wasipende kukaa tu nyumbani.
Kwa jina naitwa Laeli Josia Manyama, ni mwanachuo wa chuo cha Sengerema FDC, chuo cha maendeleo. Niko hapa kwa lengo la kusomea elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho ni elimu ambayo iko nje ya mfumo rasmi wa elimu ya sekondari. Na niko hapa kujiunga na hii elimu kwa sababu niliachisha masomo yangu nikiwa katika kidato cha tatu 2017. Lakini kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan na shirika la Karibu Tanzania Organization KTO, niko hapa kwa ajili ya kuendelea kutimiza malengo yangu ambayo nilikuwa nayo au niliyoyaachisha kipindi ambacho sikumaliza elimu yangu ya sekondari. Ninachoahidi ni kwamba wazazi wote wawahamasishe watoto wao kujiunga na hii elimu ambayo haina mwisho, kwa sababu ni elimu ambayo inawasaidia mabinti wa kike ambao hawakumaliza elimu yao ya sekondari kwa njia ya matatizo fulani fulani ambayo yaliwasibu katika maisha yao. Na pia hii elimu, ninachowaahidi serikali pamoja na ndugu zangu ya kwamba nitatimiza malengo yangu ambayo nilikuwa nimejipangia kuyatimiza kwa wakati huo kupitia elimu haina mwisho. Lakini pia niwasisitize wazazi ambao wana mabinti ambao bado wamejikatia tamaa wako nyumbani, niwasisitize ya kwamba wakaribie kujiunga na hii elimu ambayo haina mwisho, kwa sababu itatimiza malengo yao katika maisha yao.
Kwa majina yangu naitwa Peles Yotam, nasoma katika chuo cha FDC Sengerema kilichopo mkoani Mwanza, wilaya ya Sengerema. Napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuweza kunipa nafasi nyingine na pia kupitia shirika la KTO kunipa nafasi nyingine. Nilikatiza masomo yangu nikiwa sekondari kwa sababu ya ujauzito, lakini sikufanikiwa Sikufanikiwa kuendelea na shule, niliishia hapo. Lakini kupitia shirika la KTO pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan, napenda kuishukuru serikali, wameweza kunifanikisha tena, nimeweza kurudi shuleni na ninatarajia kufanya mtihani wa form 4 mwaka huu, na imani nitatimiza malengo yangu niliyokatisha wakati nikiwa sekondari. Napenda kuwashauri kwamba mabinti ambao waliokata tamaa kupitia changamoto walizokutana nazo, huenda ni sababu nyingine mbalimbali, sio kama sababu ya kwangu, lakini kuna wengine waliugua wakiwa katika mtihani wakaahirisha kufanya mtihani, au wengine walipata ujauzito wakiwa shuleni kama mimi, lakini mimi nimeweza kupata hii nafasi. Nao napenda kuwasisitiza kwamba wasiweze kujikatia tamaa, kuna nafasi wanaweza wakaipata, na napenda kuishauri jamii waweze kuachana na mtazamo hasi kwamba mtu akiweza kukatishwa masomo yake ndio mwisho wa safari yake. Hapana, napenda kuwashauri kwamba waweze kuwarudisha wanafunzi shuleni waliokatishwa masomo yao na wanaweza kufikia ndoto zao. Na mimi natamani pia nifikie ndoto yangu ambayo nilikatisha nikiwa huko. Hata pia na wenyewe wanayo nafasi, wanaweza kufikia malengo yao pia.
Hello, kwa jina naitwa Neema Anthony Mganga. Ni mwanafunzi wa kidato cha sita, naingia mwakani mwezi wa 7. Nimesimama hapa mbele zenu kwanza kwa kwanza kumshukuru Mungu kwa kunisaidia mpaka kufika mahali hapa. Mimi nilikatizwa masomo yangu nikiwa kidato cha 4, nikapata ujauzito, sikupata kuendelea na shule. Lakini baadaye nikapata nafasi ya kujiunga na chuo cha FDC hapa kwa mfumo wa QT, nikasoma miaka miwili na baadaye nikachaguliwa kwenda kidato cha 5 shule ya sekondari Nganza iliyopo Mwanza. Nashukuru sana shirika la KTO kwa kunifadhili na kunisaidia kuendelea na masomo yangu ambayo hapo mwanzo nilikatishwa, na ninafurahi sana na nawashukuru, nasema kwa moyo wa dhati kwamba nawapenda. Lakini pia napenda kuishukuru serikali ya Mama Samia ambayo imetuunga mkono, imetushika mkono, tumefanya mtihani, hatukulipa chochote, imetulipia, imetufadhili, tumefanya vizuri mtihani wetu mpaka tukamaliza kwa amani kabisa. Hivyo nashukuru pia serikali ya na pia lakini napenda kushukuru uongozi wa FDC hapa Sengerema ambao ulitushika mkono pia ukatuweka salama hapa, tumesoma mpaka nimemaliza. Hivyo nawashukuru pia. Napenda pia kushukuru wazazi pamoja na jamii ambayo imetusapoti mpaka kufikia leo hii na kufikia ile level ambayo nimefika. Wito wangu kwa jamii, napenda kuambia wadada wote ambao wapo nyumbani, pengine wamekatishwa masomo yao kutokana na sababu mbalimbali, pengine ujauzito, pengine ni changamoto mbalimbali za magonjwa au familia kutokuwa na uwezo, kwamba hapa FDC wanatoa elimu ya QT ambayo hata mimi imenisaidia leo kufika kwenye hii level ambayo nipo. Kwa hiyo karibuni hapa FDC, msome na muwe na bidii na malengo yenu ili muweze kuyatimiza. Mnaweza kuyatimiza mkiwa hapa FDC kwa kushirikiana na KTO ambao ndio shirika ambalo linatufadhili sisi wadada ambao hatukuweza kufikia malengo yetu wakati wa elimu. Wazazi ambao kwamba wanaona wanao watoto wao mabinti wanapobeba ujauzito wanaona kama ndio mwisho wa elimu, na washauri ya kwamba msiwakatie tamaa wale watoto, wala msiwabeze mkawakandamiza na kuwanyanyasa. Waacheni waje hapa FDC ambapo watadhaminiwa na KTO, watasoma na baadaye watafikia malengo yao. Mimi na ushuhuda hapa, wazazi wangu kule waliniacha nikaja hapa FDC na sasa hivi nipo level nyingine, nipo advanced, kitu ambacho hakikuweza kufikirika. Kwa hiyo wazazi, wito wangu nawaomba waache watoto waje, wadada waje hapa FDC, watapata elimu nzuri, watasoma na watafikia malengo yao.
Kwa jina naitwa Madam Cecilia Kajumlo, natokea Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Sengerema. Mimi ni mwalimu wa mabinti ambao wamekatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, magonjwa, kukosekana kwa ada, ugomvi katika familia na mengine mengi ambayo ameweza kuwasababisha wasiweze kufikia malengo. Kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan na shirika lisilo la kiserikali KTO limeweza kuwapa nafasi nyingine tena mabinti kuweza kurudi shuleni na kupata elimu.
Wakiwa wanapata mafunzo ya sekondari ambao hakuweza kufikia malengo yao, muda huo huo pia wanapata ujuzi. Katika chuo chetu cha Sengerema FDC tunatoa fani mbalimbali ambazo wanafunzi wa elimu haina mwisho wanaweza kuzipata wakiwa wanasoma ndani ya miaka miwili. Wanapata ufundi, ufundi seremala, ufundi ujenzi, lakini pia ufundi magari, uchomeleaji, ufundi bomba na aina nyingine ya ufundi ambao mwanafunzi mwenyewe atachagua kujifunza muda huo akiwa anasoma masomo yake ya sekondari, lakini pia akiwa anajifunza ufundi. Natoa wito kwa jamii, wazazi na walezi ambao wana mabinti huko nyumbani na sehemu nyingine yoyote hapa Tanzania ambao wameshindwa kufikia malengo yao kutokana na sababu mbalimbali kama hizo nilizokwisha kuzitaja, waweze kuwarudisha wanafunzi wa mabinti yao na wanafunzi waweze kusoma, waweze kufikia malengo yao.
Monica Rukeha ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema FDC. Hapa anaelezea dhima yao kama chuo na vile wanavyowasaidia mabinti kukamilisha kile walichokianzisha ndani mwao bila kujali changamoto walizozipitia walipokuwa nje na mfumo wa elimu iliyo rasmi.
Binafsi mimi naitwa Monica Lukeha, ni mkuu wa chuo Sengerema FDC. Kama ulivyoona ndugu mtangazaji, hapa tunatoa mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya sekondari. Ila elimu ya sekondari inahusiana na mabinti waliokatishwa masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ujauzito, umaskini, maradhi, vitu kama hivyo ambayo ikamfanya binti huyu akakosa fursa ya kumaliza elimu ya kidato cha 4. Kwa sisi kama Sengerema FDC, kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali ambalo ni Karibu Tanzania Organization pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo iko chini sasa ya serikali, tukaanzisha hii program ya elimu haina mwisho kwa hao mabinti. Kwa wanapata fursa ya kusoma masomo ya sekondari kwa miaka miwili, na ndani ya mafunzo yao ya sekondari wanapata package ya ufundi, kwa sababu elimu yote tumegawanya katika 100%. 50% anasoma elimu ya sekondari, 30% anasoma ufundi stadi, 10% anasoma stadi za maisha, 10% anasoma ujasiriamali. Kwa hiyo tunaamini huyu mtu akiwa amemaliza elimu yake ya form 4 pia anapata fursa ya kupata ujuzi wa ufundi. Anaweza akajiajiri kama ni ushonaji, ni ufundi umeme, ni ufundi wa mabomba, uungaji vyuma, kozi mbalimbali kwa kadri atakavyotaka yeye mwenyewe. Lakini tunasema kozi hii imekuwa ina tija sana kwa washiriki kwa sababu tunaona hapo zamani jamii ilikuwa mtu anapopata let's say ujauzito, kwanza jamii inamtenga, inakuwa kama vile ni kama tunasema nuksi kwenye ukoo, kaidhalilisha familia, na kuna baadhi ya wazazi pia mpaka watu wakawa wanawafukuza watoto kwenye familia zao. Kwa hiyo tunaona hii ni kama mbadala, imekuja kutengeneza nafasi ya pili kwa hawa watoto. Na kuna baadhi wanafanya vizuri. Mfano hapo kwetu tuna binti mmoja ambaye kamaliza mwaka juzi, sasa hivi anatarajiwa kuingia kidato cha 6 Nganza Girls kwa kombi ya HGK. Na tunaamini yuko vizuri, atafaulu na atafika mpaka chuo kikuu. Sasa mtu kama yule, kama ndoto zake zingekatishwa kabisa kwamba bwana kwa sababu kadhaa amemaliza kila kitu, ametuzalilisha, mwache apambane na hali yake, tusingepata hii product ya kidato cha 6. Kwa hiyo tunaona hii fursa ama hii program ni nzuri sana kwa jamii na kwa hasa kwa mabinti, kwa sababu ni kundi ambalo lilikuwa limesahaulika, limetengwa. Kwa hiyo unaona serikali sasa inatumia juhudi mbalimbali na waempower wa watu. Na serikali imeenda mbali zaidi. Sasa hivi hata mitihani ya kidato cha 4 watoto ama cha pili hawalipi. Ukizingatia pia ada hawalipi, chakula na maji, umeme wanapata chuoni bure, na tunawapa kipaumbele cha kupata nafasi za bweni. Lakini pia hadi hela za mitihani ya kidato cha 4 hawalipi. Tangu mwaka jana wizara ilitoa barua moja kwa moja, au watu wanafanya bila malipo. Lengo la serikali ni kuongeza chansi na fursa kwa hawa watu waweze kupata elimu ya sekondari na kuinua ili kundi la watoto wa kike waweze kuingia elimu, kwa sababu tunaamini elimu ya sekondari ni basic education, ina maana elimu ya msingi. Sasa mtu anapokosa hata elimu ya msingi ambayo ni sekondari, tunaamini mtu atakuwa mbali sana kwa ulimwengu wa sasa hivi, yani atakuwa kasahaulika. Kwa serikali inazidi kupambana kuinua hichi kizazi, hasa hasa ili kundi la watoto wa kike. Wito wangu sasa, ninaiasa na kuiomba jamii, hata kama binti pengine kapata ujauzito, kulikuwa kuna changamoto za fedha, ina maana umaskini, akashindwa kupata fursa ya kumaliza mtihani wa kidato cha 4. Vyuo vya maendeleo ya wananchi nchi nzima, ikiwa inamaanisha Tanzania nzima, tuko vyuo 54 vina hii program ya elimu haina mwisho. Na kila mkoa tupo. Mfano Mwanza tuna Sengerema, tuna Karumo, tuna Mali FDC kwa Kwimba. Wanatoa hii program na ni bila malipo, na tunatoa kipaumbele watu wapate bweni. Kwa hiyo wazazi, wananchi, mkipata fursa hii, waachilieni mabinti ambao wamekosa fursa ya kumaliza elimu za form 4, wapelekeni kwenye hizi taasisi za elimu ya ufundi, ikiwa inamaanisha vyuo vya maendeleo ya wananchi, wakapata hizi fursa za sekondari, wakasome, wakatimize ndoto zao. Mimi ninaamini ukimsaidia mtoto wa kike, Kuna study moja ilionyesha kwamba mtoto wa kike ukimsaidia anarudisha return nyumbani kwa 60%. Kwa ukimuinua mtoto wa kike umeinua watu wengi sana nyumbani nyuma yake ambao wako nyuma yake. Kwa hiyo tusiwaache hao watoto, wazazi, jamii. Kama una mtu wa namna hiyo, karibu sana. Mihula yetu sisi inaanza Januari mpaka mwezi wa 12. Kwa kufika mwezi wa 11 tunatoa fomu mpya. Karibuni, chukueni fomu, waleteni mabinti wapate fursa.
Mwandaji wa makala haya ni mimi Peter Maresa. Asante kwa kuitazama Mwanamteule na kwa heri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.